Washukiwa wawili wa genge ambalo limekuwa likiwahadaa wananchi kupata ajira wamekamatwa na maafisa wa usalama, huku mshukiwa mkuu ambaye ni afisa katika magereza akihepa mtego wa polisi.
Na maafisa uchunguzi wa DCI wamebaini kuwa katika kipindi cha miezi 10 ambalo genge hilo linakisiwa kuwa likiendesha ulaghai huo, Wakenya zaidi ya 60 wamehadaiwa zaidi ya shilingi milioni 200.
Wakenya waliopoteza pesa kwenye ulaghai huo wamehitimu kimasomo katika viwango mbalimbali ikiwemo shahada na walikuwa wanaahidiwa kupewa ajira katika idara za jeshi, ujasusi, mamlaka ya viwanja vya ndege, idara ya huduma jijini Nairobi, NMS na nyinginezo.
Na genge hilo ambalo linahusisha maafisa katika idara ya magereza limekuwa likiongozwa na afisa mwenye cheo cha sajenti mkuu katika gereza la wanawake la Lang'ata hapa jijini Nairobi kwa jina Grace Nyamuhanga almaarufu Nasra.
Na kwenye uvamizi uliofanywa nyumbani kwake katika makazi ya maafisa wa magereza Industrial Area hapa jijini Nairobi, dola feki zenye thamani ya shilingi milioni 2.4 pia zilipatikana.